President, it is not also wrong for us to guide you. Ukifanya maneno tunaenda tunaona inaenda mrama. Mr. President, our hearts are conflicted because we want to respect you and we want to keep respecting you. Rais wetu, tunataka tukuheshimu na tuendelee kukuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wa Kenya. And therefore, Mr. President, tafadhali usitoke kwa urais ushuke chini hapa kwetu kwa siasa. Wewe kaa kama rais wa Kenya, rais wetu, kwa sababu hapa chini hawa wananchi watakuaibisha, Mheshimiwa Rais. Hawa wananchi kutoka Murang'a kuja Kakamega wamekataa hiyo project, hiyo tigatiga haina miguu, haina mafuta. Kwa hivyo rais wetu, tafadhali wachana na hii succession. Tunataka uende nyumbani na uende nyumbani kwa heshima. Na ya mwisho, Mr. President, your government worked hard from 2013 coming all the way to 2017. Many roads were built. Mr. President, many homes were connected to electricity. Many homes were connected to safe drinking water. Kazi yako wakati mlikuwa na William Ruto inaonekana kwa hawa wananchi wote, ya TTI na ile ingine. From 2017 coming all the way, rais wetu, hii serikali imekuwa ni kukopa. Tutachukuliwa mateka na China. Imekuwa ni wizi mpaka wa dawa ya KEMSA. Mheshimiwa Rais, hii serikali yako awamu ya pili, second term, kazi haionekani kwa sababu ulisalimiana na mtu haelewi kazi, akachukuana na mtu haelewi nini, hawaelewi kazi. Mtu alikuwa anaelewa kazi ni huyu, akiwa waziri, akiwa deputy president, au sio Shinyaru?